Hamna dhamira ya kunilipa pesa, isipokuwa mlichokiamua, mlichojadiliana nyinyi, mnataka mnilipe kifo. Mmekubaliana kwamba mlikaa mkasema kwamba kulikoni mnilipe ile pesa, itakuwa ni pesa nyingi sana, mtasababisha maafisa wenzenu wafukuzwe kazi, watafilisiwa mali na kufungwa watafungwa. Sasa ili muwaokoe, mkapanga njama za kuniua, na ndio maana jaribio la kwanza lilifanyikia Tifa Hoteli, na wewe mwenyewe tarehe 16 mwezi wa 7 nilikupa taarifa hizo, umenielewa? Sasa nikwambie ukweli, mimi uwezekano wa kuniua haupo. Mimi nitakufa kwa siku zangu mwenyewe. Leo ni miezi 4 sasa toka umeniambia ripoti imeenda Wizara ya Fedha.
Kisa cha Ramadhani ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mfanyabiashara wa Kariakoo ni kama ndoto, ni kama filamu. Waziri mkuu alishughulikia, rais akaagiza kwamba alipwe, lakini kimya. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Kama semayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyololo wa waliohusika. Apewe Ramadhani.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii, lakini tena kwa ajili ya kibali hiki ambacho bila shaka ni mmepata kuja mbele yako na ujumbe unaosema nasikitika sana kufariki kwa ama kwa kujipiga risasi kuhusiana na taarifa iliyotolewa hasa kumhusu mfanyabiashara Ramadhani. Kimsingi ama niseme tu ya kwamba watu wengi pengine mmekuwa mkimuona Mbarikiwa ni kama mtu katili sana, kama mtu ambaye anajaribu kupingana na serikali, lakini aliwahi kumwimbia wimbo kipindi cha nyuma sana kwa bali ya zile pesa zilizokuwa kidai milioni 9, milioni 986 ambazo anadai kuwa anadai watu wa TRA. Lakini mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile alipaza sauti kujaribu kumpambania na kumpigania, na kwa hapa wengi wao ndipo mnaweza mkaona kwamba kumbe Mbarikiwa si mkorofi, ni mtu ambaye anapigania haki, kwa sababu ukiona Ramadhani sio ndugu yake. Lakini watu wa Mungu, pengine mtu mpaka anajipiga risasi, ikiwa ndo hivyo, ni msongo na stress kuhusu habari wa pesa ambazo anazidai. Sasa mimi nizungumze jambo moja kwa upande wa serikali na watu wa mamlaka, ya kwamba ikiwa maisha yatakuwa ndo hivi, kwamba mtu anajua kwa sababu kitu chake, itakuwa ni sikitiko kubwa sana, kwa sababu ukiangalia, sina imani kana kwamba ninyi mtabaki salama, hata kama ni kweli mtaweza kuishi kwa miaka mingi, lakini bado maumivu na kujiua huko mtakilipia machozi siku moja, kwa sababu ya namna ambavyo hamkutaka kusolve tatizo na changamoto iliyokuwa anaidai TRA milioni 986. Lakini Mbarikiwa alipaza sauti na hatimaye jambo hilo likapuuzwa. Leo ndio yametokea haya. Ni masikitiko makubwa sana mtu kujiua kwa kiwango ambacho haukuwa mpango wake kufa na Mungu hakuwa mpango wake, lakini kwa sababu ya stress ameamua kujikatili. Ubinadamu tu tuingie mioyoni mwetu, ikiwa ni kwa maisha haya. Just imagine kama ni ndugu yako amechukua maamuzi hayo. Sina imani kana kwamba ujisikia vizuri. Usiopenda kutendewa wewe, usimtendee na mtu mwenzio. Usilopenda utendewe, usimtendee na mtu mwenzio. Lakini kwa kifo cha Ramadhani kimjumla kinasikitisha sana. Yangu ni hayo, mimi niseme ya kwamba tuendelee kusubiri Mungu kwa namna ambavyo ataendelea kututetea, lakini watu wa mamlaka barikeni sana. Amen.